Baraza la Maaskofu wa Kikatoliki nchini Zambia walitoa tahadhari wiki hii kuhusu kuongezeka kwa kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu kwa viongozi wa upinzani. Katika barua iliyotiwa saini na maaskofu wote 11 wa kanisa Katoliki wa nchi hiyo, waliomboleza kile walichokiita vikwazo vikubwa vya uhuru wa kidemokrasia vilivyoonyeshwa na mashtaka yanayoletwa dhidi ya angalau viongozi 6 wa upinzani pamoja na waandishi wa habari na wanaharakati wa mashirika ya kiraia kwa shughuli za kisiasa. Mkutano wa maaskofu wa Katoliki wa Zambia, chombo cha kitaifa cha uongozi wa kanisa, kilitoa barua ya kichungaji Jumapili. Ilisema kanisa linasikitishwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na mielekeo isiyo ya kidemokrasia inayofanywa na serikali ya Zambia. Rais wa baraza hilo, Askofu Mkuu wa Kasama, Askofu Ignatius Chama, alisema cha kusikitisha zaidi ni mwenendo wa polisi wa kuwaweka washukiwa kizuizini kwa muda zaidi ya ilivyoainishwa kisheria. Askofu Ignatius Chama alizitaka mamlaka kuondoa mswada wa marekebisho ya kanuni ya adhabu unaozingatiwa na bunge ili kuruhusu mashauriano zaidi. Kulingana na tovuti ya bunge la kitaifa, mswada huo unalenga kuongeza adhabu kwa matamshi ya chuki. Akiwasilisha mswada huo mwezi Juni, Rais Hakainde Hichilema alisema baadhi ya makundi ya jamii yanaendeleza matamshi ya chuki dhidi ya baadhi ya makabila ambayo alisema yanaweza kusababisha mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Alisema sheria inayopendekezwa itasaidia kuhakikisha wahusika wanapewa adhabu kali na kuwazuia wengine. Hata hivyo, maaskofu wao walisema mapendekezo hayo yatadhoofisha uhuru wa kimsingi unaohitajika ili kuhakikisha demokrasia. Jackson Silavwe, msemaji wa muungano wa United Kwacha, mtandao wa vyama 10 vya siasa vya upinzani, alisema kwamba kanisa Katoliki limeonyesha kujitolea kwa sauti ya wasio na sauti nchini Zambia. Tunalipongeza Baraza la Maaskofu nchini Zambia kwa msimamo wake wa kijasiri na wa kanuni katika kushughulikia masuala haya muhimu ambayo yanaambatana na kilio cha Wazambia wengi wanaotamani haki, usawa na amani katika taifa letu. Msemaji mkuu wa serikali ya Zambia, Cornelius Mweetwa, aliwaambia waandishi wa habari Jumanne kwamba serikali inachunguza yaliyomo kwenye barua hiyo ya Baraza la Maaskofu nchini Zambia. Kanisa ni washirika wa hali ya hewa wote wa serikali, na pale wanapoibua masuala ya wasiwasi hatutakuwa na haraka ya kuwajibu. Mweetwa alisema, tungependa kuingia ndani na kuweza kushauriana nao kwa upana. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Zambia na mwanasayansi wa siasa Boniface Cheembe alisisitiza haja ya kanisa na serikali kuimarisha mazungumzo na kushughulikia masuala yenye maslahi kwa pande zote mbili. Mnamo Agasti mwaka 2024, maafisa wakuu wa haki za binadamu na Umoja wa Mataifa walitoa ripoti inayohitimisha vikwazo na kukamatwa kwa wapinzani wa kisiasa nchini Zambia kumekuwa na athari mbaya kwa uhuru wa maoni, kujumuika na kukusanyika nchini humo na kudumaza ujenzi wa taasisi za kidemokrasia.